Bwana, mambo vipi? And hopefully ya kwamba uko poa kabisa, buheri wa afya njema. Nikukaribishe ndani ya Sports Updates kutoka Ather TV, na habari kubwa ambayo imekusogezea karibu ni kuhusiana na klabu cha Yanga. Mikakati ya kuanza kukisuka upya kikosi cha Yanga kwa ajili ya msimu ujao imeanza, huku kocha wa timu hiyo Luc Eymael akiweka wazi kuwa anahitaji wachezaji 7 na ana mpango wa kuachana na wachezaji 10 au 11, ambapo wachezaji hao 10 au 11 huenda panga likawapitia na wakapigwa chini katika klabu ya Yanga. Yanga inaonekana kupata wakati mgumu mbele ya wapinzani wao Simba kwa miaka mitatu mfululizo na kuwaacha watani hao wa jadi wakiendelea kubeba ubingwa mara tatu mfululizo. Msimu huu imekuwa ni mbaya zaidi kwa kikosi hicho cha Yanga, kwani kimekosa ubingwa wa ligi kuu na pia kimetolewa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, ambapo ndio ilikuwa nafasi pekee kwao kupata tiketi ya kushiriki mashindano ya kimataifa hapo mwakani. Wachezaji wengi wa Yanga wanaonekana kuwa na kiwango kidogo mbele ya mashabiki wa klabu hiyo, hivyo wengi kuutaka uongozi kufanya usajili wa maana msimu unaokuja. Mbelgiji Luc Eymael, ambaye katika miaka 10 amefundisha soka barani Afrika na kutoa mataji 6, alisema inawezekana Yanga kutoa soka la Tanzania na hata Afrika kama viongozi na mashabiki watakuwa kitu kimoja, kusikilizana na kutekeleza kile ambacho anasema kocha huyo. Lakini pia kocha huyo aliongezea na kudai ya kwamba namna anavyokitathmini kikosi chake na kuona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, huku muda mwingine akiwajibika kuimarisha viwango vyao, ni wazi kuwa kuna ulazima wa kufanya usajili wa maana ambao utazingatia mahitaji ya kikosi hicho. Luc Eymael aliongeza na kudai ya kwamba kama nitapatiwa wachezaji 7 ambao nitawapendekeza, sura na taswira ya Yanga itakuwa tofauti mno, na hii taswira ya Yanga inaweza kubadilika msimu ujao, vinginevyo inaweza kuchukua muda mrefu kulinganisha na wenzetu, alisema Mbelgiji huyo Luc Eymael. Lakini swala kubwa ambalo Luc Eymael aliliongezea ni kwamba anahitaji wachezaji ambao wataingia moja kwa moja katika mfumo na sio wachezaji wa majaribio. Luc Eymael aliongeza na kudai kwamba amefanya mawasiliano na viongozi kuhusu hilo, bado hatujawa na muda wa kukaa kwa pamoja kuliweka sawa, lakini msimamo ni huu, tutapaswa kupunguza wachezaji 10 hadi 11. Luc Eymael aliongeza na kudai ya kwamba kuna suala la kuitengeneza Yanga kuwa na kikosi kipana ambacho kitakuwa na ushindani wa wachezaji kwa wachezaji, ili hata atakapoumia mchezaji mmoja basi mwingine ataweza kuweka kiwango kile kile ambacho alikuwa anaweka mwenzake. Na nadhani wengi tumekuwa tukiona utofauti wa ubora wa wachezaji tulionao kwa sasa, sio kitu kizuri kwa klabu kubwa kama kilabu hichi cha Yanga. Katika kikosi cha Yanga kuna wachezaji kama vile Metacha Mnata, Faruk Shikalo, Kelvin Yondani, Juma Abdul, Lamine Moro, Deus Kaseke, Faisal Salum, Jafari Mohamed, Haruna Niyonzima, Saidi Makapu, Balama Mapinduzi ndio pekee walio na uhakika mkubwa wa kubaki ndani ya kikosi hicho msimu ujao. Wachezaji hao hata kama baadhi wamemaliza mikataba yao, wanaweza kuongezewa miaka mingine zaidi ya kuitumikia klabu hiyo, tofauti na wengine ambao hawajapata nafasi mara kwa mara. Katika kikosi hicho cha Yanga kuna baadhi ya wachezaji walioonyesha kiwango bora msimu huu, huku wengine wakionekana kuwa panga linaweza kuwahusu, wachezaji ambao taa nyekundu inaweza kuwawakia muda wote, akiwemo David Molinga, Adion Saleh, Rafael Daud, Eric Kabamba, Ikpe, Takir Saif, Ali Ali, Andrew Vincent na Ali Tony Sonso. Hao ni wachezaji ambao muda wowote Yanga wanaweza wakaachana nao. Lakini kikubwa ambacho nimekusogezea karibu pia ni kuhusiana na swala la Bernard Morrison. Wengi wamekuwa wakiniuliza kwenye comment kwamba swala la Bernard Morrison limekaa vipi. Hili swala la Bernard Morrison bado viongozi wa Yanga na benchi la ufundi hawajalitolea neno lolote, lakini siku zinavyokwenda basi wenyewe wataita conference, lakini pia watasema hasa ni hatua gani wamechukua dhidi ya mchezaji wao huyo, aidha waendelee naye au waachane naye. Lakini kwa chini chini inasemekana kwamba huenda mchezaji huyo akatua katika klabu cha Simba. Hizo ni habari na tetesi za chini chini, lakini pia nikwambie, endelea kunifuatilia na kufahamu mengi yanayojiri katika soka la nchini Tanzania na ulimwenguni kote. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuaga kwa sasa. Bye bye.